Kuna jengine la jeshi la polisi kuwa ndani ya makazi ya raia. Wajua, kutokana na mawimbi ya kuenea kwa ugaidi haya, magaidi sasa wana tekniki ya kukaa ndani ya raia huko mitaani, wanajichanganya tu. Inawezekana umepanga naye nyumba moja lakini humjui kama huyu ndiye. Sasa hii inatufanya jeshi la polisi nasi tukajenge urafiki kule kwa raia, ili raia wawe na moyo na imani ya kutuambia nani ni nani katika maeneo yao. Tukitegemea wenye viti wa mitaa peke yao au viongozi wa mitaa, huenda tukakosa hizi taarifa nyingine. Inabidi ile mlikuwa na mpango unaitwa polisi jamii. Ile polisi jamii baada ya kuwafanya tu jamii nao washike virungu usiku wasaidie kulinda kwenye streets, lakini kuwe na polisi jamii wa kujua nani ni nani ndani ya mitaa yetu. Na hicho ndicho kinachosumbua nchi nyingine jirani, kwamba wale wahalifu wako ndani ya jamii, na jamii isipokuwa na imani na jeshi la polisi hawatoi hizo taarifa. Lakini wakiwa na imani watatoa taarifa na mtaweza kuwajua na kuwachukua kirahisi. Lakini upande mwingine kwenda kwa jamii na kwenyewe kuna matokeo mabaya pia. Kwa mfano kule Unguja na Pemba, kutokana na upungufu wa nyumba za jeshi la polisi, polisi wetu wanakaa ndani ya jamii, wanapanga huko, na unapomhamisha huwezi kujua anakwenda huko anakaa wapi, kwa sababu huna nyumba ya kumweka. Lakini anakwenda kutafuta mwenyewe makazi, anapanga mitaani, anakaa. Kupanga kwao kule mitaani kunawafanya wazoeleke sana na jamii, na hata kama mhalifu ni jirani yake au amepanga naye nyumba moja, atasita sana kumsema kwamba huyu ni mhalifu. Kwa hiyo hilo nalo muliangalie. Kwenda kwa jamii, kuwa na jamii, lakini mnakwendaje? Sio kwenda kabisa kabisa. Kule kwetu mkipeleka wanajeshi hawa au askari wa polisi, wakifika tunamwangalia interest yake ni nini, siku ya tatu tunampa mchumba, akisha kuoa kazi imekuishia hapo, hafanyi. Kwa sababu kila mmoja ni mjomba, ni shangazi, ni mtoto wa nani, ni mtoto wa nani, na yeye ni mmoja katika wa ukoo ule. Kwa hiyo kama kuna wahalifu hafanyi. Sasa njia nzuri ni kuwatenga polisi na makazi ya watu, lakini mpaka pale uwezo utakapotuwezesha. Lakini wanapokwenda sasa kuwa ndani ya jamii, tuwajenge na maadili, bado wajijue wao ni nani, na wasiende kutekwa na yaliyoko kule kwenye jamii. Ndugu zangu, nimekuja hapa kwa ajili ya kufungua kikao kazi.
Abasi Mitumba, mabingwa wauzaji wa vitu used kutoka Australia, wamedondosha mzigo mpya wa vitu vyote vya ndani, full furnitures, vifaa vyote vya umeme kama TV sets, laptops, sound systems, smart TV, furnitures, vitabu, vifaa vya mazoezi, vyombo vya nyumbani, taa za mezani na pembeni ya vitanda, picha za ukutani, baiskeli, midoli ya watoto na vitu vya kuchezea vya watoto. Tunapatikana Sinza Afrika Sana kama unaelekea Bamaga, au tupigie kupitia 0657 391 480 au Instagram @AbasiMitumba. Abasi Mitumba, kila kitu kipo.